Karibu sana mtazamaji wa Adventure247 TV, kijiweni, Kijiwe Zengwe, sehemu ambayo tunakutana mashabiki wa mpira, wananzengwe, wale wapenda zengwe, wapenda nongwa, wote tunakutana katika Kijiwe Zengwe, sehemu maalum kabisa. Nami Captain Fantastic, pita katika ukurasa wangu wa Instagram WMkemia_TZA, ni follow nami nitakufollow back. Sehemu ambayo utanikuta kwa uzuri kabisa ni kijiweni, na leo niko maeneo fulani hivi. Twende mbele pale nitakueleza ni sehemu gani nipo na mara gani tutaenda kuzungumzia. Captain Fantastic, na hiki ni Kijiwe Zengwe. Adventure247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Na Captain Fantastic leo nimepita katika kijiwe cha Kigogo cha Wote almaarufu Kijiwe Nongwa, kijiwe cha kahawa pamoja na bodaboda kama unapoziona hapa. Na lengo kuu zaidi ni kukutana pamoja na wadau kuweza kupiga stories za hapa na pale. Si stories nyingine zozote basi, bali ni stories za mpira tu. Pita katika ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunatambuka kama Adventure247 TV. Lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube tunatambuka kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zote. Kijiweni leo tuko maeneo ya Chaote kama nilivyokujuza hapo awali. Kijiwe Nongwa kama unavyokiona hapo nyuma, wadau wote wale washajipanga na mimi naenda kupiga nao story. Captain Fantastic na uza bora kabisa kwa kutokea. Twenzetu kijiweni. Na leo tuko katika kijiwe cha Kijiwe Nongwa maarufu kabisa maeneo ya Kigogo cha Wote. Moja kuzungumza pamoja na wadau wananzengo ili kuweza kupiga story kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania, ni jinsi gani ambavyo umetoka, ulipo na unapoelekea. Utakuwa nami Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika Mkemia_TZA. Ni follow nami nitakufollow back. Unajua leo mezani tuko na mada gani? Tuko na mada kuhusiana na timu ambazo zinatoka ligi daraja la kwanza kwa maana ya FDL kuja ligi kuu. Ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukaa vizuri na kuweza kudumu katika ligi kuu. Tumeona wengi wao sana wanakuja kwa kasi, lakini mwisho wa siku wanapotea katika ligi kuu Tanzania bara. Tutaenda kupiga story pamoja na wadau watueleze ni kitu gani ambacho kinawasibu na kitu gani ambacho kinawasumbua na kurejea tena katika ligi daraja la kwanza na hawabaki katika ligi kuu kama tunavyowaona wengine timu ambazo zimepanda ligi kuu Tanzania bara. Tutaenda kupiga nao story ni jinsi gani ambavyo wadau wao wanaona. Niko na mdau namba moja kabisa hapa, yeye atajitambulisha jina lake na moja kwa moja tuende katika mada. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, haina shida.
Bwana, fresh kabisa. Labda tukutambue kwa majina yako.
Naitwa Mwalimu Saleh Moes, jadili mjadili, ninayejadili maadili,
Jadili mjadili
ninayejadili maadili. Mimi nina vitu viwili tofauti na mtazamo wangu miwili tofauti. Mtazamo wa kwanza nipo kwa waamuzi wanaoendesha ligi kuu Tanzania bara, wanaochezesha, na maanisha malanzmen wawili washika vibendera na refali, yani mtu wa kati.
wanaochezesha.
Nikisema hivyo namaanisha kwamba najibu kuangalia sasa mishahara ya viongozi ambao wanaendesha mchezo mzima wa mpira wa miguu ambao una sheria 17. Refa unaweza kukuta yeye ana malipo madogo. Kwa mfano refa game moja analipwa 100,000, 150,000, 200,000. Lakini timu kama Simba, Yanga, Azam wanaweza wakamnunua wakampa milioni 3, milioni 4 ili Yanga au Simba au Azam waweze kupanda ushindi. Coach na ile refa kama refa ni binadamu mwenye madhaifu, mwenye udhaifu na anahitaji maendeleo katika maisha yake. Hawezi kukataa milioni 3.
Sasa kwani
Iko cha kwanza.
Yanga na Simba ndo wanacheza na hizi timu ndogo ndogo ambazo zinashuka daraja tu, sina hata Mtibwa na Mungu wanacheza na hizi timu vile vile.
Umeuliza swali zuri na ni mara pake. Unapojaribu kuizungumzia Mtibwa, unaizungumzia timu ambayo ni shirika la uzalishaji wa sukari Tanzania. Yaani Mtibwa wao ni shirika, wamejipanga vya kutosha na wapo kwa ajili ya michezo. Mtibwa haiwezi kuteteleka kwa sababu ya kushuka. Mtibwa atateteleka kwa sababu ya kuhitaji ubingwa wa Super League. Kwa hiyo unapozungumzia Mtibwa na unapozungumzia Mbao, unapozungumzia Alliance au Namungo ni vitu tofauti. Kwa sababu Mbao leo wao Mbao pale, simila vizuri, ni timu ambayo imejikusanya, wafanya biashara wadogo wadogo wamepanda, wakifika Super League wanakutana na changamoto ambazo katika ligi daraja la kwanza hawakukutana nazo.
Tuende katika pointi yako ya pili. Ulisema una pointi zako mbili. Ya kwanza umezungumzia hiyo, ya pili ni ipi?
Yeah. Pointi ya pili ni uendeshaji wa mchezo mzima wa soka, kwa sababu leo huwezi kumshawishi mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans atoke Yanga aende Alliance, aende Mbao, lakini una 95% kumshawishi mchezaji wa Alliance au Namungo kuelekea Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu gani? Wachezaji wote wa Super League ukiondoa Yanga, Simba na Azam wana ndoto ya kutoka pale walipo na kuja Yanga, kwa sababu wanaamini wakija Yanga kwa Tanzania Wamemaliza ndoto zao na wamefikia ndoto zao, lakini akiwa Namungo, akiwa Alliance, akiwa Mbao, akiwa Mbeya City, anahitaji apige hatua mmoja kuelekea hatua nyinginewe ili kufika Yanga na kutoka hapo kuelekea kimataifa. Hata maartisti wako hivyo wa music.
Bwana, kama ulivyomsikia mdau namba moja kabisa akielezea nongwa zake au mbanga zake kutoka katika kijiwe hapa cha Kijiwe Nongwa cha Kigogo cha wote. Niko na mdau namba mbili. Mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Labda uje kujitambulisha kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Saleh Madenge. Mi nafikiri kuna vitu viwili au vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha hizi timu zisifanye vizuri, uwekezaji. Kwamba sisi ambao tunapenda virabu tunaangalia Simba na Yanga. Kwa hiyo inafika hatua hata matajiri ambao wana kipato kikubwa ambao wanakwenda kuwekeza Simba na Yanga wamekuwa waoga kuwekeza katika hizi timu ndogo ndogo. Mfano mzuri tuliona Mo. Mo alianza na alikuwa na African Lion, sawa? Lakini kwa sababu aliona kabisa income ya African Lion ni ndogo, alishindwa kuendesha nayo timu. Mwisho wa siku Mo ameingia Simba. Kwa maana anajua kabisa Simba kwa sababu ina population ya watu wengi na hatakiweka pesa zake, anaweza akarudisha kwa kuuza bidhaa zake, kwa kuuza jezi. Kwa hiyo mimi nafikiri wadau wa soka ndo wanasababisha hizi timu zisifanye vibaya.
Lakini timu kama Mbeya City tuliona ina mashabiki wengi sana, hata kama ikija kucheza na Simba na Yanga huku Dar es Salaam, tumeona Costa 4 5 zikiwa zinakuja na mashabiki wengi sana wakiwa wanajaza uwanja na jezi zao.
Zisifanye vibaya. Yeah.
Wao wadhamini ambao unawataja hapa kina Mo Dewji, kina JSM walishindwa kuona, yani walishindwa kutupa jicho lao kwa mashabiki kama wale ambao walikuwa wengi zaidi hata mashabiki wengine.
Sasa tatizo linalokuja moja, unapozungumzia Mbeya City ni timu ya manispaa. Kwa maana maamuzi makubwa ya Mbeya City yako ndani ya serikali, kwa maana serikali ya Mbeya. Sawa. Kwa hiyo hata mdau anapotaka kuingia kuna vitu maalum, lakini tofauti na Simba na Yanga, Simba na Yanga ni timu za wanachama. Na ndio maana kwa sasa hivi unaona tunataka tuende kwenye mabadiliko. Sababu tukienda kwenye mabadiliko hata hizi timu ndogo ndogo zitafaidika. Kwa maana hata wafanya biashara wakubwa wakubwa wataweza kwenda kuinvest kule timu zinapokwenda kwenye mabadiliko.
Kwa hiyo unaona timu za ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu zinakwama kwa sababu hazina wawekezaji.
Hazina wawekezaji.
Hilo ndio kilio kikubwa.
Sio kwa sababu ya TFF, kwa sababu kikubwa hakuna wawekezaji.
Kwanza kikubwa nilichokiona katika hizi timu ndogo zinazopanda ligi kuu, kwanza kikubwa kabisa kinachokosti hizi timu ndogo kuwa kidogo kuzivimbia Simba na Yanga zinashindwa kwa sababu kwanza ni viongozi. Watu wanalisahau hili. Viongozi wa wale wa timu ndogo walikuwa kwanza, kwa mfano kwamba kiongozi wa Alliance unaweza ukajua kwamba ni mwanachama wa Simba au labda ni mwanachama wa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo wana unazi ndani yake. Kwa hiyo sasa kikubwa zile timu zinazopanda zinakuwa zinapanda juu. Umeelewa? Wanachotumia advantage ya Simba na Yanga kwamba advantage yao yule kiongozi wa ile timu iliyopanda daraja, umeelewa, ana mahusiano vizuri kabisa na manager wa Yanga au management ya Simba, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio inakuwa kikwazo kikubwa sana, zile timu zinashindwa kusurvive kwa sababu ukizungumzia kwamba tunatolea mfano image kwamba Simba, umeelewa, inacheza na leo inacheza na Namungo, umeelewa? Ukiangalia pale Namungo, yule manager wa Namungo ana mahusiano mazuri na Simba, alishawahi kugombea huko uongozi pale Simba Sports, umeelewa? Mimi sasa nikiwa kama manager wa Simba nataka matokeo, nampigia simu, anamhakikishia watu hawa, watu watatu wa nyuma, umeelewa? Kwanza beki, kipa blo, namba 5 full mkoba. Yaani hawa ndo wanaharibu mchezo. Kama hujapata penalty bro, ewa kama umenichekesha hivi kapita na kuacha tu bro, unapita unaenda kushinda, nachukua milioni yangu 7 namtia wachezaji wangu watatu milioni milioni zile zilizobaki milioni 4 na kula mimi mwenyewe bro, sijaishi. Hawana unazi bro, hawana unazi. Yaani wote wana viongozi wanaopanda na hizi timu bro. Umeelewa? Hawana ule ushabiki kabisa kwamba ile timu mimi Namungo, hii timu imepanda, wawe na uchungu kabisa na Namungo. Wawe na uchungu wa Alliance, hawana bro, never.
Bwana, huyo ni jamaa, huyo ni shabiki mmoja ambaye amejaribu kutupa nonga zake naye amejaribu kutoa mbango kama wanavyosema hapa kijiweni. Habari yako mzee wangu?
Nzuri bwana.
Labda ujitambulishe kwa majina yako.
Bwana, mimi naitwa jina Bakari Lolo.
Bakari?
Bakari Lolo. Huko kote watu watazunguluka, sijui atakwambia kuna ushabiki wa Simba na Yanga nini. Lakini kitu kikubwa ukija kuangalia, asikudanganye mtu ndugu mtangazaji. Kitu kikubwa ni uchumi, mpira pesa. Bila pesa huwezi kufanya chochote. Sio mpira tu, kitu chochote ni pesa. Bila pesa huwezi kufanya kitu chochote. Umenielewa bwana mtangazaji?
Wewe angalia timu kweli wanazipandisha kwa nguvu kubwa. Msimu wa kwanza ligi itasurvive, timu itasurvive kwenye ligi vizuri. Msimu wa pili utakaa timu unasikia inashindwa kulipa wachezaji wake, benchi la ufundi, wachezaji morali wa kucheza tena unafanya nini, unashuka. Wewe ndugu mtangazaji unategemea nini? Watu watacheza mpira?
Lakini hata timu hizi kubwa ambazo zinaonekana ni zina hela, mwisho wa siku zinashindwa kulipa wachezaji wake, na wachezaji mpaka wanalalamika katika vyombo vya habari kwamba wanashindwa kulipwa.
Ndugu mtangazaji, kitu kikubwa mimi nakwambia ni uchumi na matatizo ya viongozi. Kwa sababu unavyoniuliza, unavyoniambia ndugu mtangazaji, hizi timu kubwa kuwa zinashindwa kulipa wachezaji kuna kipindi sawa. Niambie siku gani umesikia Simba au Yanga zinataka kuteremka daraja au wachezaji wacheze kwa morali kwa sababu ya kutolipa?
Sijawahi kusikia.
Watakaa kidogo, watalegalega, lakini baadaye wanasimama vizuri, mambo yanaendelea. Lakini hizi timu ndogo ndogo unazosema wewe, kuanzia Singida ukija matatizo hayo hayo, ukienda sijui uko Mbao sijui nini Mbao matatizo hayo hayo, ukija stendi ukienda matatizo hayo. Hakuna kitu kingine, tutadanganyana sijui shabiki wa Simba na Yanga. Kitu kikubwa ni pesa, uchumi tu. Kama utakuwa na pesa, basi timu yako itasimama vizuri sana. Hebu nikuulize swali ndugu mtangazaji, Azamu umeshawahi kusikia matatizo hayo?
Hebu niulize kwanza mimi. Hapana, sijawahi kusikia.
Haya, umeona hiyo? Hujawahi kusikia.
Kama hujawahi kusikia mbona nafasi ya kwanza?
Kwa sababu gani?
Kama hujawahi kusikia Azamu masuala, mbona mpaka leo Azamu mbona hai kama Simba na Yanga kwamba kila siku ishika kombe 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 kila siku, wakati wale wana pesa, wana kila kitu, wanakula vizuri, wanapata kila kitu wanakula. Lakini mbona washike nafasi ya kwanza kushika kombe kila siku?
Umemsikia? Hebu.
Hiyo unajua wewe unaweza ukawa una fedha, una kila kitu, lakini mipango una. Kama mipango una, uwezo ukafanikiwa. Ukiwa na fedha lazima ujue na mipango.
Bwana, umemsikia jinsi anavyokujibu?
Eh bana, mtangazaji nimemsikia. Lakini mimi nakubali na maongezi yako jamani anavyosema, kwa sababu kuna kocha mmoja wa Mbeya City, mbicho anavyosikia Mbeya City, Mbeya City. Umeona bwana, kaipeleka timu vizuri mpaka imekuja kuingia katika mfumo wa Simba na Yanga, si ndio? Lakini sasa kumbe nimegundua kitu kimoja, kumbe hata makocha nao pia wanatamani kwenda katika timu kubwa. Nimegundua kitu kimoja, hata makocha nao ambao wanafundisha Alliance, si Singida, si nini, wanatamani kwenda timu kubwa. Kwa mfano kuna huyu mmoja Mbeya, wa Mbeya City huyu amekwenda timu vizuri, leo namsikia kwa Yanga.
Juma Mwambusi huyo.
Mwambusi kwa Yanga na alikuwa vizuri na timu yake. Umeona bwana? Alikuwa vizuri na timu yake vizuri tu, lakini sasa yani kumbe pia hata makocha nao pia wanatamani kwenda Simba na Yanga au timu zile kubwa za juu. Kwa hiyo wanazitelekeza timu zao ambazo wamezipandisha vizuri, zimekaa vizuri, wanazitelekeza wenyewe kabla wachezaji kutelekeza ujue. Kumbe pia pesa bwana.
Bwana, niko na shabiki mwingine hapa ambaye na yeye vile vile amejisogeza ili kuweza kuweka mbanga zake vizuri kabisa. Hebu mpe kiti, hebu mpe kiti kwanza iko. Bwana, niko na kiongozi wa timu ya Beira kutoka hapa Kigogo cha Wote, Kijiwe Nongwa maarufu kabisa cha Kahawa.
Sasa mimi unasuga suga kidogo.
Bwana, labda unaondoka sasa baada ya kutupa nongwa zako sasa.
Wewe shabiki bangu mimi hela kitu kingine kaka hela.
Kwa hiyo huyu kauza timu.
Mimi nakwambiaje? Hakuna kitu kibaya kama kitu pesa. Vijana wote walio nyuma wamesema kwamba pesa ndio kila kitu. Kwa hiyo bwana mdogo naye ana mpango zake, lakini huyu pia ndio katika masuala ya pesa yumo.
Kwa hiyo wewe unamwambia nini sasa?
Ah, pesa sio kitu kibaya. Mimi sio kwa pesa, hata mimi mwenyewe nataka kuchukua pesa.
Kwa hata wewe ungeiuza vile vile.
Ningeuza. Si hela? Nauza.
Bwana, tuhuma zote za kuja kwako kwamba umeuza Beira ni kweli mzee?
Sio kweli. Kwanza kwa majina naitwa Hafizi Idi Mtulia. Sawa bwana, mimi ndo chifu wa kijiwe hichi. Mimi ndo chifu wa Nongwa.
Ngoja anakataa kule sio chifu.
Mimi ndo chifu wa Nongwa.
Bwana, chifu njoo kwanza. Wewe chifu wewe njoo.
Kwanza ili jina la Nongwa lenyewe kwanza mimi ndo muasisi. Mimi ndo nimekuja hapa nimesema bwana hapa na sasa hivi hapa mimi nimekuja hapa,
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Wewe sio chifu.
Huyu sio chifu.
Wewe nani chifu?
Huyu sio chifu. Wewe una uchifu gani wewe?
mimi ndo chifu Nongwa.
Na umeuza kwa nani?
Beira haijauzwa.
Ipo wapi Beira?
Hayo maneno tu ya watu. Beira ipo, inacheza ligi daraja ya tatu mkoa.
Kwa hiyo una hakika kwamba Beira itaenda kupanda ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza Beira ina historia, shapiga Simba, shapiga Yanga.
Bwana wewe uwanja gani sasa huo? Mbona watu wanakataa?
Nishapiga Yanga, nishapiga Simba Karume, nishapiga Yanga pale pale kwao Kaunda. Nakwambiaje, umekuja kwa bahati mbaya. Jezi ya Beira nimevaa jana.
Bwana
Mimi jezi zangu mbili, Beira Yanga. Timu zinazopanda daraja zitakuwa zijipanga. Kujipanga kwake ndo hivyo, kutafuta wadhamini, kutafuta wachezaji, timu iwe bora. Si unaiona Namungo sasa hivi? Namungo imepata nafasi ya kumpata sponsor, unaiona timu inafanya vizuri.
wewe chifu, unaizungumziaje Beira ambayo anasema mwenyekiti wa Beira, si ndio?
Nacho si
Watu wanashutumu kwamba ameiuza. Wewe unasemaje?
sio kweli, sio kweli. Maneno ya Nongwa tu hayo.
Kwa hiyo hajaiuza.
Hajaiuza.
Wewe kama IGP umethibitisha kabisa kwamba timu haijaiuza.
Maneno ya Nongwa tu hayo, ila hajaiuza. Beira ipo na itaendelea kuwepo.
Unaiona Beira ikisogea katika hatua gani?
Beira inasogea hatua kubwa na Jumapili inaanza ligi Makulumla hapo.
Makulumla inaanza ligi.
Itakuwa icheze leo lakini imeahirishwa inapigwa Jumapili.
Naitwa Hamisi Ndaro, AKA Tambwe Ndalo mnyavunyavu bwana.
Nyavu nyavu, wewe unaonekana unaupiga mwingi sana yani.
Mnyavunyavu Tambwe Ndalo mnyavunyavu sana, nishastaafu.
Yaani nyavu nyavu zinakuogopa wewe.
Naam. Ipo sababu kwamba kuna timu ambazo zinajitambua zinavyopanda katika ligi kuu ya Vodacom. Kuna timu ambazo zinakuja kutembea. Umeelewa? Nikisema hivyo nikiwa na maana kwamba kuna timu ambazo tokea zipande ligi kuu bado zipo katika Vodacom tunaendelea nazo. Na kuna timu zingine zinakuja kwa vishindo, kwa mbwembwe nyingi. Mfano kama Singida United walikuja kwa mikwala mingi, lakini hatima yake kwamba imefeli. Timu nyingine ilikuja kwa mbwembwe nyingi Mbeya City, lakini hii bado inafanyaje? Inajikongoja. Lakini kuna undava ambao unaofanyika kwa Simba na Yanga. Wale mabwana kwamba ni watu ambao hawatafuti wachezaji wao katika vikosi vyao B, lakini wao wanatumia pesa zao kuvinyonya vilabu vingine. Kimfano kwamba Yanga ni Mbeya City ilifeli kutokana na Simba litia mkono wake kule, Yanga naye alitia mkono wake kule, baada ya kutia mikono na wachezaji wengine kuchukua wachezaji.
Kwa maana ya kuchukua wachezaji yani. Ndio.
Lakini nina imani kwamba Mbeya City ile ingetulia na moto wake ule ule, tungekuwa tunazungumza mengine hapa.
Mambo mengine. Umepata kumsikia vizuri kabisa hapa mzee wangu akitupa mpango zake. Lakini kwa muda huu twende kwa Ummi Suleiman kwenye kweli za soka.
Dunia ni uwanja mpana sana wa mapambano, na kama ukiwa timamu kiakili na kiafya, basi uko katika kundi ambalo utayashinda kama sio kuyaona ya kawaida sana haya mapambano yenyewe. Ushawahi kufanya maamuzi ambayo ulihisi ni ya haki ndani yake, lakini upande ambao umeshindwa ukakulalamikia bila kujali ni kigezo kipi ambacho umetumia kufanya maamuzi hayo. Basi usife moyo, tambua maamuzi unayoyachukua hayawezi kumpendeza kila mmoja anayekuzunguka. Mwaka 1960 tarehe 13 wa mwezi wa pili, katika mji mdogo wa Bologna nchini Italy, alizaliwa mshika kipenga maarufu duniani ajulikanaye kwa jina la Pierluigi Collina. Huenda likawa jina geni sana kwa vizazi vya sasa, lakini mwanaume huyu alikuwa ni mtu mwenye maamuzi yasiyopingika, hasa pale anapokuwa katikati mwa uwanja. Malezi ya mwalimu ambaye alikuwa ni mama mzazi Collina pamoja na baba ambaye alikuwa ni afisa polisi katika kituo cha Bologna yalidhihirisha uimara wa mwanaume huyu akiwa kiwanjani, kwani hakutetereka kwa aina yoyote ile, na kipindi hicho kulikuwa hamna VAR. Itoshi kusema alikuwa mwamba usiotingishika. Staili ya kipara pamoja na macho makali yaliwafanya wachezaji washindwe hata kumsogelea kwa karibu. Pindi anapoamua alitoa kadi huku akiwa anacheka au kufoka au kwa vyovyote vile inavyompendeza. Na wakati huo huo kulikuwa na wachezaji walioshiba, unaweza kuwaita minjemba, na Collina alikuwa na umbo dogo, lakini wala hakujali, alitumia kipenga pamoja na kutafsiri kanuni kama silaha yake. Mwaka 1999 aliingia kwenye vitabu vya kumbukumbu baada ya kuchezesha fainali ya UEFA Champions League kati ya Manchester United na FC Bayern Munich kwenye dimba la Camp Nou, na mwaka 2002 kuchezesha fainali la kombe la dunia kati ya Brazil na Ujerumani. Collina alisoma kwenye chuo kikuu cha Bologna kijulikanacho kama University of Bologna. Alihitimu shahada ya uchumi mwaka 1984, lakini cha ajabu akaja kuwa mtu wa maamuzi, unaweza sema hakutaka uchumi ila alipenda sheria. Je, wewe umetingishwa au umeamua kile ukitakacho? Kweli za soka na Ummy Suleiman.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana eh?
Umeweka nini?
Bantu spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia.
Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Rejea baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko mpata kumsikia Umi Suleiman kwenye Kweli za Soka. Na muda huu twende kwenye benchi la ufundi, na tumebarikiwa leo katika benchi la ufundi, tuko hapa hapa kijiweni. Mzee wetu Mohamed Msumi ameweza kuzungumza mengi au ataenda kuzungumza mengi ambayo anayo ndani yake. Kijiwe Zengwe, leo tuko kijiweni na vitu vyote tunaenda kumaliza hapa hapa kijiweni. Mzee wetu Mohamed Msumi, twende kumsikilize kwenye Kweli za Soka.
Labda nijitambulishe kwa jina, naitwa Mohamed Msumi. Niliwasikiliza kwa umakini mkubwa wakati mnachambua kwa nini timu zinapanda na kushuka. Sasa nilikuwa nataka niongelee jambo moja. Kupanda ni jambo moja na kuhimili ligi kitu kingine. Sasa kuanzisha ugomvi ni mwepesi, lakini je, uwezo wa kuhimili ule ugomvi unao? Sababu katika ugomvi sasa hakuchagui. Mwepesi atakimbia, mwingine atahimili hata mawe. Sasa na hizi timu zinapanda, kupanda sababu ni kituo. Kituo ni kitu kidogo. Timu 3, 4, 5, 6 au 8. Kwa mfano kipindi cha nyuma kilikuwa kwamba kila kituo labda kina kwa kanda. Utakuta pa timu 8 ngapi itapanda moja. Lakini unapokuja katika ligi ni mzunguko mrefu. Hii kwanza nataka watu waelewe kwa nini hizi timu zinapanda zinashuka. Leo hii wanaongelea kwamba si Mbao, sio Mbao tu, kulikuwa na timu sasa niwakumbushe. Kulikuwa na Tukuyu Star. Sawa. Kulikuwa Pamba ya Mwanza, kulikuwa na Meko, sawa, kulikuwa na Sigala, kulikuwa na Prisoner, kulikuwa na Ndovu Arusha, kulikuwa na Ushirika Moshi, kulikuwa na CDA Dodoma na hali kadhalika. Lakini kikubwa wajue unapokwenda katika ligi ni safari ndefu. Ndio maana unacheza mechi Dar es Salaam, lakini unatakiwa kutoka Dar es Salaam ukacheze Mbeya. Sawa eh? Ukitoka Mbeya unapangiwa kutoka Mbeya ukacheze Mtwara. Sasa hizi timu ndogo ndogo zinashindwa. Zinashindwa kwa sababu uchumi wao ni mdogo. Sasa unapochukulia Simba na Yanga, wao kwanza kama ni utajiri wana wao wenyewe. Nikisema hivyo na maana moja, Simba na Yanga kila sehemu zina mashabiki. Kwa maana tayari wao wana mtaji tosha wa kufanya kujiendesha. Ila labda jambo moja hili namkuliona, ila kwa sasa hivi katika vilabu vinavyoonewa ni Simba na Yanga.
Kwa nini hivi naonewa?
Ila kwa bahati mbaya wanaopenda mpira hawajaliona hilo. Kwa sababu Simba na Yanga ndio kusema kioo cha jamii au wao wanaendesha ligi. Leo hii uweze kusema mechi ya Yanga na EF unaweza kusema taifa kwamba uwanja utajaa. Si rahisi. Lakini leo Yanga atakapokwenda kucheza na EF uwanja utatapika. Kwa maana Simba na Yanga wanatembea na mfuko wa hela. Sasa jambo la msingi kama unataka kutenda haki, basi yule mgao ungekuwa unagawanywa kama zamani. Wanapopigwa wagawe. Lakini naomba kila mtu achukue kwake mwenyeji na nyumbani. Hapa kidogo mpira waje utende haki. Sasa ndio maana nyinyi mnaona kwa nini timu zinapanda, wale wanapanda wanashuka, hawana cha kuingizia. Sasa Simba na Yanga hata wakipata hasara, mtaji wao ni mashabiki wao. Watachanga, watafanya timu iendelee. Na ndio maana utakuta watu wanachukua mabasi mawili matatu wanakwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, iwe Mwanza, iwe Bukoba, wapi. Lakini leo timu kama Mbao, CF nani, hana watu kama hao. Hii ndio sababu kubwa.
Mimi naitwa ndugu Mbaruku au champion.
Ndugu Mbaru, champion. Sasa champion unaogopaje maswali?
Mimi siwezi kuogopa swali.
Hivi kuna unaelewaje mtu akikwambia maji yamezidi unga?
Unapoambiwa maji yamezidi unga, kwa tafsiri ya kawaida, yani ina maana maji yako mengi sana kuliko ule unga.
Na ndio maji yamezidi unga. Wewe unavyoelewa wewe.
Yani katika hali ya kawaida. Sasa sijajua unaulizia katika mlengo upi.
Ya, maji yamezidi unga.
Ni kwamba hapo jambo ambalo unataka kulifanya ni gumu, huwezi kulifikia kulifanya.
Na sasa hapo mbona kama mbadilisha sasa?
Nategemea na mlengo ambao wewe umeulenga.
Au sio? Yeah, hapa.
Poa.
Ana sababu ulikuwa unaogopa sasa.
Mimi siwezi kuogopa, sina kujibu vile ambavyo mimi naamini niko sawa.
Au sio?
Kama nitakuwa nimekosea, pengine wewe uko sawa, utanielekeza, kwa sababu tunavyoamini sisi yule anayeuliza anafahamu vizuri zaidi kuliko ambaye anauliza.
Mimi mwenyewe sielewi.
Sio kweli. Yaani wewe umeniuliza, lakini naamini wewe unajua zaidi kuliko mimi.
Au sio?
Kwa hiyo umeniuliza ili kuna kitu tu uwe kama unani challenge. Hebu nisaidie wewe.
Bwana umetoka kusikiliza hata sielewi kutoka kwa mshikaji wangu hapa jinsi gani ambavyo ameweza kuongea. Maji yamezidi unga, wewe unaelewa kitu gani? Mbona kama kuna mwamba huko? Mwamba vipi? Kama kahawa? Au nivamia jikoni mwanangu?
Eh, kabisa.
Nivamia jikoni. Sasa hii mwanangu hapa ndo inakuwa shilingi ngapi?
Hapa 500 500 tu.
500 500 au sio?
Eh.
Mshikaki mmoja wa kwenda.
Eh.
Karoti kama zote, mbona unaona kama karoti tupu tu mzee.
Hapana, muna vichombeza chombeza vitu vingi vingi kidogo.
Au sio?
Eh.
Sasa mwanangu, kuna kitu moja anakuniambia hapa. Hivi unaelewa nini mtu akikwambia maji yamezidi unga?
Okay. Ah, mwanangu.
Unafurahi mwenyewe kwambia hivyo.
Hapo sielewi ndugu yangu.
Ah bwana usiniangushe bwana. Wewe makolombozo kama rafiki yangu usielewe maji yamezidi unga.
Nakwambia. Yaani ukinielewa, ukinipeleka katika maeneo yako unajua ushanipoteza. Wala ukinipeleka huku naweza kidogo nikapapatua yani.
Chake chake au wapi bwana?
Chake chake.
Chake chake uongo.
Eh.
Mpemba mwenyewe kabisa. Ila umeshinda kuelewa maji yamezidi unga.
Kabisa pure. Eh bwana.
Urojo sasa mwanangu, unajua kutoza urojo?
Eh, najua sana.
Urojo unajua? Sasa urojo sikii maji sana zidi unga yale.
Ah, hayazidi.
Azidi unga.
Sawa.
Bwana umetoka kumsikia jamaa wangu hapa anapiga madude fulani nini. Niko maeneo ya jikoni humu kama kawaida, si unajua Kijiwe Zengwe tunatembea sehemu yote ile ambayo sisi wenyewe tunatamani kufika, na nimekutana na mwanangu hapa amenielezea maji yamezidi unga. Kidogo amenitoa nje ya mchezo, lakini sio mbaya, nitaenda kupata mtu mwingine yeye atatuenda kuelezea ni jinsi gani ambavyo anaelewa kuhusiana na maji yamezidi unga. Niko maeneo fulani vya kizazi sana, si unaelewa?
Ni kweli.
Hivi mtu akikwambia maji yamezidi unga unaelewa kitu gani?
Maji yamezidi unga, yaani kwamba kiusemi wa mitaani, yani ni kama hali ni ngumu, hali ngumu.
Hali ngumu yani hali imetaiti.
Hali imekuwa ngumu, ndo unaweza kusema hali imezidi unga.
Maji yamezidi unga. Maji yamezidi unga.
Maji yamezidi unga.
Ndo hali tight yani.
Hali tight, hali mbaya.
Au kwa mwanangu sasa hii kama unatembea hadi wapi sasa?
Mimi bana, mimi sieleweki, unaweza kukuta Tabata dampo saizi nimetoka, saizi naweza nikaelekea mpaka nani Magomeni, Kinondoni, basi kote kote ni kusudi mzigo hamna, mambo ndo kama hivi, kama tunavyosema maji yamezidi unga, hali ngumu.
Kote kote mwanangu. Na ukirudi ujioni mzigo umeisha. Au maji yashazidi unga tayari. Ah, nakubalia mwanangu.
Hali ngumu mwanangu.
Kizazi. Ile kufumba na kufumbua, design kama nimemaliza zile mihangaiko yangu, nimepita mbali sehemu mbalimbali. Umeweza kusikia benchi la ufundi likitoka kuzungumza na mzee wangu hapa Mohamed Msumi, lakini kweli za soka umetoka kusikiliza akisoma mwanadada mzuri kabisa Umi Suleiman. Lakini nyuma kamera yuko mwanangu Jofu, nami ni Captain Fantastic na uza bora kabisa kwa kutokea. Ibrahim Kemia ndio jina langu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama Mkemia_TZA. Ni follow na mimi nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za social network. Hapa namaanisha Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile usisahau kupita katika kurasa wetu wa YouTube. Tunatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa au kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinapandishwa na Adventure247 TV. Mpaka wakati mwingine, salute.